Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea na michezo minne pekee imesalia kukamilisha ama kutamatisha Ligi Kuu ya soka Tanzania Bara. Tofauti ya alama mbili pekee ambayo inamtofautisha kati ya anayeongoza msimamo na nafasi ya pili. Young Africans anaendelea kushikilia nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi na Simba Sport Club yuko pale nafasi ya pili, Azam FC nafasi ya tatu. Vitu vingi sana vinazungumzwa na mbio za ubingwa zinazidi kuwa ngumu kweli kweli. Niko hapa na nguli wa soka nchini, si mwingine huyu ni ALLY Mayai. Niko naye hapa kwa ajili ya kutazama maoni yake na kile ambacho wanakitazama kuelekea mechi nne za mwisho za Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji na pembeni yangu yupo nguli wa soka ALLY Mayai. Kwema kaka?
Kwema, karibuni sana.
Asante, uko vizuri?
Tuko vizuri.
Sawa. Yeah. Ligi Kuu Tanzania Bara imesalia na mechi nne pekee. Mechi zinazoonekana kuwa ngumu sana hasa kwa hawa ambao wanakimbizana kwenye mbio za ubingwa. Kwa upande wako mpaka kufikia hivi sasa, nini ambacho unakiona hasa kwenye hizi mechi ambazo zimesalia?
Ushindani huwa una thamani kubwa sana. Yaani unajua ushindani huwa unaongeza umakini, ushindani. Kama hizo mechi nne zilizobaki sasa hivi timu zote zimecheza mechi 26. Kwa hiyo zimebakiza mechi nne. Na kama unavyoona Yanga akiwa na alama 63, alafu Simba nafasi ya pili akiwa na alama 61. Kwa hiyo kuna tofauti ya pointi mbili. Hizo pointi mbili maana yake ni kwamba anayeongoza aliyoko juu pale Yanga kama atapata sare katika mechi hizi zilizobaki, alafu mpinzani ambaye wanashindana naye kwa maana Simba akashinda mechi zote, maana yake ni kwamba watakuwa na mechi sawa sawa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huwa kina faida. Unajua ushindani una faida sana. Yaani ushindani kama hivyo huwa kwanza unasababisha kila timu ipay attention. Ipay attention, yani ijiandae. Hata ukiangalia mechi ambazo wanazocheza, ukiangalia kama vile Simba na Pamba Jiji au ukiangalia Yanga na Mashujaa, angalia commitment tu ya wachezaji, unaona kabisa yani kwamba wachezaji, yani kocha, management za vilabu yani zimejipanga kuhakikisha kwamba wanatekeleza, yani wanakusanya alama tatu. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kina faida sana, na ndio thamani sasa ya utani wa jadi huwa inaonekana katika matukio kama haya. Unajua pale yani tunaona Simba na Yanga namba moja na namba mbili. Kama ingekuwa labda Singida Black Stars au ingekuwa Azam ndio iko pale, kwa maana wanapambana na Simba au wanapambana na Yanga, ndio ungekuwa ushindani, lakini hiyo sio mkubwa kama ushindani wa Simba na Yanga. Sasa hii inathibitisha kwamba thamani ya utani wa jadi ina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya soka, kitu ambacho kimeziwezesha hivi vilabu vyetu kwa maana Simba na Yanga kuweza kufika hapo walipo kutokana na utani wa jadi. Lakini pia hata kwenye ligi yenyewe, kwenye ligi panapokuwa na ushindani kama hivi, ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinathaminisha ligi. Ligi inapokuwa na ushindani kwa maana ya kupatikana mbingwa mechi 4 5 kabla, huwa haijengi taswira nzuri kwa ligi, lakini kupatikana bingwa mechi ya mwisho ni kitu ambacho ni moja kati ya vigezo ambavyo pia hata FIFA na mashirikisho ya soka ya mabara kwa maana CAF kwa Afrika huwa wanavitumia kwenye kupima quality ya ushindani, kwa maana quality ya ligi kutokana na bingwa kupatikana mechi ya mwisho.
Sawa, kuna hoja ya ambayo inazungumzwa hivi sasa kuhusiana na Young Africans. Young Africans inasemekana kwamba wameshuka kiwango, lakini hata wao pia alisikika kiongozi wao akisema kwamba msimu huu pengine ni mrahisi kwa upande wao tofauti na msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita mechi ya mwisho ndio ambayo iliamua ubingwa, tofauti na sasa hivi wanahesabia alama mbili. Kama ikitokea kila timu ikashinda mechi zake, basi wao ndio ambao watakuwa bingwa. Lakini tukirudi kwenye takwimu ni kama zinawakataa, kwa sababu takwimu za msimu huu na za msimu uliopita, za msimu huu zimekuwa ni mbaya tofauti na msimu uliopita. Kwa upande wako Young Africans iko namna gani?
Of course kwa msimu huu hapa jinsi ulivyoanza katika raundi ya kwanza, yani performance ya Yanga, hata mabadiliko ya benchi la ufundi, moja kati ya sababu iliyopelekea ni kuto kuperform kama vile ambavyo Yanga walikuwa wanatarajia. Lakini baada ya dirisha dogo unaona kuwasajili watu kama kina Allan Okello, unaona kabisa yani kulikuwa kuna changamoto, baadaye imepata resolution. Anachochangia sasa hivi Allan Okello hakuna mtu ambaye hakielewi, kitu ambacho kinathibitisha kwamba mwanzoni wakati msimu unaanza kulikuwa kuna changamoto, lakini resolution imepatikana wakati wa dirisha dogo. Kwa hiyo jinsi ambavyo walivyoanza ni tofauti na jinsi ambavyo wanavyomalizia, kwa maana ya maboresho yaliyofanyika, hata mabadiliko ya benchi la ufundi ni moja kati ya sababu ambayo inathibitika kwamba kulikuwa kuna kitu walikuwa wanakitarajia lakini hawajakipata. Ndio sababu baada ya kufanya mabadiliko hayo unaona kabisa kwamba kuna performance imeanza kuongezeka. Hali kadhalika na kwa upande wa Simba pia, Simba nao ukiangalia trend ya performance unaona jinsi ambavyo walivyokuwa msimu uliopita, unaona kabisa kwamba specifically kwa msimu huu na hata usajili waliofanya, unaona kabisa kwamba performance wana grow, yani wanaelekea kule ambako Simba waliwahi kuwepo. Kwa hiyo ukiangalia kama kwa graph Kwa maana ya Simba walikuwa chini wana perform, sasa hizi wanaelekea juu. Hali kadhalika Yanga jinsi ambavyo walivyoanza msimu ni tofauti na vile ambavyo katika dirisha dogo wameweza kurekebisha na kuanza kurejea kule ambako walikuwa wamefika, na hasa katika misimu miwili iliyopita.
Hapo kwa Young Africans kwamba msimu huu hawakuwa bora pengine wakati msimu unaanza. Wengine wanaenda mbali wanasema pengine ni ushindani wa ligi ambao umekuwa kwa timu nyingine, kwa sababu tumeshuhudia hata timu zamani ambazo Young Africans akienda unasema hapa tu wanaenda kuokota alama. Tumeshuhudia kipindi cha hivi karibuni akienda anaenda kukutana na ushindani mkali sana.
Dodoma Jiji.
Pengine ukiachana na ubora waliokuwa nao, ushindani ambao wanaenda kukutana nao wa hizi timu nyingine, au tu ndio vile kusema kwamba ubora umeshuka.
Of course moja kati ya kiwango ambacho huwa kina yani moja kati ya criteria ambayo huwa inatumika ndio ushindani umeongezeka, ushindani. Kwa maana usajili wa vilabu ni moja kati ya kitu ambacho Singida Black Stars ukiangalia usajili wao ni moja kati ya vilabu ambavyo vimesajili wachezaji, unaona kabisa kwamba performance, achilia mbali ile as a team, lakini individual brilliance, yani ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unaona kabisa kwamba yani imesajili vizuri. Lakini hata dirisha dogo jinsi ambavyo Pamba usajili ambao waliosajili Pamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinathibitisha pia apart from Simba na Yanga, hali kadhalika Azam, kocha Florent Ibenge, umeona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vimechangia kwa ligi nzima kuweza kuwa na ushindani, ukiachilia mbali ushindani wa Simba na Yanga, lakini hata usajili wa baadhi ya vilabu kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa na mchango mkubwa sana wa kuifanya ligi kuwa na ushindani ambao sio tu wa Simba, Yanga, Azam na Singida Black Stars, lakini pia na vilabu vingine kwa usajili ambao vimefanya.
Kwa upande wa Simba kumekuwa kuna kauli ambazo wanazitoa watu wa Simba mpaka viongozi. Jana amesikika mwenyekiti wa klabu ya Simba Bwana Mangungu, Murtaza Mangungu amesema kwamba ushindani ambao wanakutana nao Simba na mechi nyingine ni tofauti na ushindani ambao wanakutana nao pengine Yanga na timu nyingine, kwamba wao timu zinakuwa na ushindani mkali sana tofauti na zinapoenda kukutana na Yanga.
Murtaza Mangungu.
Hii kauli kwa upande wako ikoje?
Ni kawaida timu zote zinazokutana na Simba na Yanga huwa zinakamia. Hakuna timu ambayo inacheza na Simba au inacheza na Yanga afu ikacheza sawa sawa. Ukikutana na yani labda Pamba Jiji wanacheza na Mashujaa au wanacheza na Coastal Union au wanacheza na JKT, huwa ni tofauti na vile wanavyocheza na Simba au wanavyocheza na Yanga, kutokana kwanza na hata thamani ya mchezaji. Thamani ya mchezaji akiifunga Simba au akiifunga Yanga, goli lina thamani zaidi kuliko akiifunga timu nyingine. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho nacho yale timu zote kupania mechi za Simba na Yanga ni kitu cha kawaida. Hata sisi hapa ambao tumecheza kipindi tunacheza miaka hiyo ilikuwa ni kawaida kwamba moja kati ya kitu ambacho kitakufanya mchezaji uonekane, sisi tuko CDA ya Dodoma pale, unawasubiri Simba, unawasubiri Yanga, unawapiga goli au unafanya vile ambavyo unathibitisha uwezo wako, ni moja kati ya kitu ambacho naturally kipo hivyo. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kawaida kwa timu yoyote kuipania Simba, kuipania Yanga.
Pengine kwa mchezaji sasa inaongeza ushindani wa namna gani kwa hizi klabu za Simba na Yanga kwa hivi ambavyo wanakutana nao na hizi timu nyingine ambazo zinaonyesha ushindani?
Hasa kwa ushindani huo ndio hapo sasa wachezaji naturally huwa waliosajiliwa sasa vilabu vya Simba na Yanga huwa wanawajibika kuthibitisha kwamba huyu mchezaji wa Pamba Jiji msimsajili mimi hapa, huo nafasi yangu nataka, anaitaka nafasi yangu, hapana, mimi natekeleza majukumu kwa 100%, huyu hawezi. Sasa ni kuthibitisha kwa vitendo. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa kina mchango pia hata kwa wachezaji wa Simba na Yanga, kama hivyo ninavyokuambia mfano, kwa maana mchezaji labda anataka afunge goli wakati kuna mfungaji wa magoli yuko Simba au mfungaji wa magoli yuko Yanga, kwa hiyo anafunga then ili pasionekane pawa pana gap, ili yule mchezaji asajiliwe, alafu wewe mkataba ukiisha mwambie bwana, haya hapana, wewe ondoka, tunamchukua huyu labda kutoka Pamba Jiji au tunamchukua huyu kutoka Mashujaa.
Umewahi kuwa mchezaji, pengine utupe experience ya kuna hizi kauli ambazo zimekuwa zinatolewa kwamba mchezaji huyu bwana ni mchezaji wa timu ndogo, kwenye timu mechi ndogo, mechi kubwa humuoni. Hii kitu ipo kweli kwa mchezaji?
Naturally, yani katika mchezaji watu ni moja kati ya vitu ambavyo watu waga wanatakiwa kupewa elimu. Sio kila mchezaji anaweza kuwa mzuri lakini hawezi kucheza timu kubwa. Timu kubwa ina criteria za kuweza kucheza timu kubwa. Moja kati ya sifa, ndio maana behavior. Watu waga, unajua ukiangalia ndio maana wanaitaga tips, yani vitu vigezo vya mchezaji kucheza huwa vinaitwa tips, yani technical ability, intellectual ability, personality na speed. Sasa kwenye personality ni tabia. Yaani ndo kama vile mfanyabiashara. Yuko mfanyabiashara ambaye akipata shilingi 10,000 amelizika. Lakini mfanyabiashara akipata shilingi 10,000 anatamani milioni 100. Akipata milioni 100 anatamani trilioni 1. Akipata trilioni 1 anatamani trilioni 600. Sasa huyo Ndio mchezaji ambaye anatakiwa kucheza timu kubwa pamoja na kuwa na kipaji. Kwa hiyo sijui umenielewa. Ndio sababu kuna mchezaji mwingine anaweza akawa mimi tayari bana nishasajiliwa Ngaba Singida Black Stars, kwa hiyo niko vizuri, niko NBC Premier League tayari na relax. Wakati unavyotakiwa ukisajiliwa pale Singida Black Stars upambane sasa yani ucheze katika level zaidi ya Singida Black Stars. Ukitoka pale ukifika tena juu unatamani ufike juu zaidi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho watu yani kipo kwa wachezaji, na hata katika academy huwa ni moja kati ya training program ambazo huwa zinafundisha wachezaji kisaikolojia, kuwapanga ili wafikirie kuwa wachezaji wakubwa. Haiwezekani wewe ukacheza tu ukaridhika kwa kucheza tu Simba Yanga ukawa umesharidhika, wewe hautakiwi kuwa mchezaji. Na ndio sababu ukiangalia wachezaji wengi, mmoja kati ya mifano labda Aziz Ki au hata kina nani, unaona huyu mbona ndio yani commitment level inazidi kuongezeka, mbona hapo mshahara mkubwa hivi? Sasa kwa mtu mwingine ambaye ni mchezaji labda wa kawaida, mshahara ule basi mimi tayari ninaridhika. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinatumika kupima mchezaji mkubwa, lazima awe na behavior ya kutamani mafanikio. Ukifunga goli moja utatamani uongeze goli la pili. Tulikuwa tunazungumzia kwa mfano mechi ya jana, sasa twende kwenye World Cup, tulikuwa tunazungumzia mechi ya jana, mechi ya Ujerumani na Curacao, ambao Ujerumani wamefunga goli la pili, alafu commitment level ikawa inaongezeka kweli kweli, kutafuta goli la tatu, wamefunga la tatu, wanatafuta la nne, wamefunga la nne, wanatafuta la tano, kitu ambacho kinapelekea wanafunga goli saba. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinatumika kupima huyu mchezaji ana behavior, anafaa kucheza katika klabu kubwa.
Sasa hivi kumekuwa na wachezaji wengi sana wapo kwenye hizi klabu kubwa, licha ya kuwa na kiwango kizuri sana, lakini ushindani ambao wanakutana nao unawafanya waendelee kukaa benchi, tofauti kwamba ni wanalipwa vizuri, lakini unakuta vipaji vinapotea. Pengine ukipata nafasi ya kukutana nao na kuwaambia kitu, utawaambia kitu gani?
Wachezaji kwa kweli huwa kikubwa ambacho huwa kinachotakiwa kuwafundisha wachezaji ambako hata sisi tulipita na hata kwenye coaching program pia, baada ya kupata experience ya kucheza, lakini pia na kupita kwenye coaching program kuwafundisha wachezaji, kuna kitu ambacho huwa wachezaji ambacho huwa lazima wafundishwe kwamba ukipata nafasi unatakiwa uthibitishe kwa vitendo. Kocha akishakuwa na confidence na wewe tayari, ni kitu ambacho sasa unatakiwa uendelee kukithibitisha kile kocha anachokuamini huo unakitekeleza. Ndio 100% inawezekana usifike, lakini angalau 80%. Lakini kufika ndio 100, kuna wakati mwingine unaweza usifike 100%, lakini angalau 80% ya yale maelekezo ambayo kocha amekupa unatakiwa uyatekeleze. Ndio umekaa benchi, mchezaji fulani yule ambaye unacheza naye namba 1 amepata injury, wewe ukiingia mthibitishie kwamba kweli wewe unatekeleza kile ambacho alikuwa amempa yule mchezaji aliyotangulia. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa wachezaji huwa ni kitu cha kawaida. Ndio sababu wachezaji, timu haisajili wachezaji 11, inasajili wachezaji 26. Sasa hao wachezaji maana lazima wengine wacheze, wengine wawe substitute kwa ajili ya kusaidiana.
Sawa, tumalizie na kombe la shirikisho ambayo linaenda kuchezwa weekend hii la CRDB. Tunaenda kushuhudia Azam na Yanga mara mbili ndani ya siku 4 tunaenda kushuhudia hiyo michezo.
Azam na Yanga.
Pengine hii inakuwa ni ngumu kwa kiasi gani?
Kweli inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu na kiwango cha ushindani ambacho kimekuwa kinaonekana kwa Azam na Yanga wanapokutana ni moja kati ya kitu ambacho huwa kila kitu kina faida na hasara. Faida yake ni kwamba huwa inasababisha kila timu ku pay attention. Wana pay attention, na hata hivi tunavyozungumza sasa hivi ukiuliza technical bench zote za Azam na Yanga wana kila takwimu ya wachezaji ya wapinzani, kitu ambacho kinapelekea hata training program ya kocha huwa anaipanga kulingana na mahitaji ya timu anayokutana nayo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kina faida, lakini pia yani faida yake na hasa sio tu kwa ligi ya ndani bali pia hata kwa mashindano ya kimataifa, kwa sababu unavyozungumzia Azam performance yake, unavyozungumzia Yanga performance yake, wao fikra zao sasa hivi pamoja na ndio NBC Premier League, lakini ni michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha thamani ya ligi zetu na thamani ya vilabu vyetu, ukubwa wao, kwamba wanapokutana unaona kabisa ni mechi ambayo ina level ya kimataifa.
Nimalizie na Yanga na Simba, unawapa asilimia ngapi za kuchukua ubingwa?
Kwa kweli kwa Yanga na advantage NBC Premier League kwa maana ya kuwa ametangulia alama 2. Ana advantage. Kutangulia ni kutangulia tu. Sasa inategemea na hizo mechi, lakini bado wao wanaweza kawa na 60% kutokana na hizo alama 2. Wanaweza kawa na 60% wakati Simba bado na 40%, kwa sababu bado nafasi ipo, mechi 4 Bado ni mechi nyingi, wala ingekuwa mechi moja au mechi mbili, lakini tunapozungumzia mechi nne ni mechi nyingi. Hapo kuna vitu vingi, kuna injuries za wachezaji, labda kuna physical fitness, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kutokea. Kwa hiyo katika mechi nne, kwa lazima kuna kuwa na percentage. Kwa hiyo kwa asilimia hizo 60 kwa 40.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa, huyo ni nguli wa soka, umemsikia hapa kwa uzuri kabisa ALLY MAYAI ameongelea kiufundi sana kwa upande wa mechi ambazo zimesalia nne za ligi kuu, lakini pia kwenye upande wa kombe la shirikisho tunaenda kushuhudia weekend hii. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo Director Moji, tukutane tena wakati mwingine.